Jamii ya Wasomali kutoka Somaliland wanaoishi humu nchini wamesherehekea miaka 33 tangu walipopata uhuru kwa mbwembwe na shamra shamra. Sherehe hizi zilifanyika katika uwanja wa Ngong Racecourse, ziliongozwa na balozi wa Somaliland nchini Kenya Bwana Mohamed Ahmed Mahmud, ambaye amesema kwamba uhusiano kati ya raia wa Kenya na wale wa Somaliland umejengwa kwa msingi thabiti wa masuala ya kikazi na vitega uchumi, ambapo raia wa mataifa haya mawili wapo huru kufanya kazi na biashara mahala popote. Sherehe hizi zilihudhuriwa na viongozi wa kidini na pia wa kisiasa kutoka humu nchini.
Keni kidogo. DJ twende. Ah, twende.
The relationship between Kenya and Somaliland, which people to people, because of there are a great people of Somalilanders live here. Many Kenyans also working in Somaliland. So this is a very big day, a day that Somaliland has made a lot of milestones and also made a lot of contribution to Africa. Because of Somaliland is a democratic country, it's a free country, a country that many people enjoy peace, security, freedom of expression, free economy. So Somaliland has contributed a lot to the regional and global politics.
I'm very proud of all of them standing up and trying to get independence for their country and also trying to get recognized as an independent state. I know I haven't been there, but I know that it's a very progressive country with a lot to offer. I believe that the bilateral relationship between Kenya and Somaliland can really yield fruit for both of us. So I am wishing them the best as they celebrate 33 years.
It just shows the relationship that Kenya and Somaliland has, and it shows that how we are fostering our neighborhood. It also shows that how Kenya as a country is really receptive.
Miji inayopatikana kwenye barabara kuu ya Nairobi imerekodi idadi ya juu ya visa vya ndoa za mapema.